Jina langu naitwa Tumike Malilo, ni diwani wa kata ya Bonyokwa. Mambo mengi yameongea mwenyekiti wetu wa umoja huu wa wanawake, wa madiwani wanawake. Mimi ninachopenda kusisitiza kwamba sisi wazazi pia tuwe makini na watoto wetu. Tusiachie sana wasichana wa kazi kuwa na watoto. Kwa hiyo tujitahidi tunaporudi kazini au tunaporudi kwenye shughuli zetu tuwe karibu na watoto wetu na vijana wetu, kuwauliza wanaendeleaje. Lakini pia kumekuwa na utaratibu wa ndugu zetu sisi wenyewe wanawake aidha wanaume, tunawakaribisha wanakuwa wanalala na watoto wetu. Pia ndugu wanachangia sana kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi wazazi kama wazazi tujitahidi tuwe karibu na watoto wetu. Lakini pia kama jamii ya Watanzania tuwe tunakemea na tujitokeze yanapotokea haya mambo, tujitokeze kuyaweka wazi. Nashukuru sana.
La unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto limetugusa. Mimi na jambo moja tu, kuna wenzangu wameshaendelea kuongea. Mimi niko kwenye vyombo vya sheria. Nawaomba kwenye vyombo vya sheria, adhabu waliotoa ni ndogo sana. Yaani adhabu hiyo walioiweka ni kama mtu aliyeiba kuku, aliyeiba mbuzi. Tunaomba sisi kama madiwani wanawake, mtu yoyote atakayefanyiwa kitendo kama hiki asiwe. Mimi langu hilo tu. Wanawake oye!